Yes, tukiwa bado tunaendelea kuelimishana na kuhamasishana kuhusiana na gonjwa ambalo limeikumba dunia la COVID-19 au corona. Tuko na Pili ambaye ameanzisha kampeni yake ya kuweza kutoa elimu kwa baadhi ya sehemu ambazo watu wanakuwa wanakusanyana, lakini naye tuko naye kwamba alianzaje idea, labda nini ambacho amekiangalia kwa ukubwa akaamua kufanya kitu kama hiki hapa. Pili, vipi?
Safi kabisa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Ni aje mzee?
Salama kaka.
Kama kawa.
Sana.
Bwana Pili, leo ni mara ya pili ambayo umefanya kitu kama hichi. Mara ya kwanza ilikuwa makumbusho, lakini leo Mwenge. Kitu gani kwa mara ya kwanza ambacho kilikusukuma au labda ulikiona na kuhisi ukaamua kufanya hiki ambacho tumekifanya leo?
Mimi niliguswa tu kama mimi. Nikiangalia mimi Pili nimekuwa hapa sio kwa nguvu zangu mwenyewe. Kwa sababu ya jamii inayonizunguka iliamua kunisupport, ikaona huyu anaweza, ngoja tuweke nguvu tumsupport na vitu vyake na ujinga wake na uchizi wake anaofanya. Kwa hiyo sasa hivi kumeingia hili janga. Sio watu wote ambao wana pesa, tulingane vipato. Kuna mwingine anaweza kununua, kuna mwingine hawezi. Kwa hiyo mimi nikasema kwa nini nisifanye kitu nikarudisha fadhila kwa jamii yangu iliyo ni support? Kwa sababu gani isiwe na mimi ni muda wangu sasa hivi sasa ya kuongea nao. Kwa hiyo sio tajiri mimi, sina pesa, lakini kile kidogo nilichokuwa nacho ndo nikaamua kwenda pale makumbusho. Nikaongea na uongozi wakanipa kibali nikafanya pale. Lakini nikasema siishii hapa. Kuna wengi kwa sababu baada ya kufanya pale watu wengi ulitusahau Mbagala, umetusahau Manzese, umetusahau wapi wa wapi. Nikasema kwa nini nisiwe natembelea wafanyabiashara wadogo wadogo hawa? Nikaongea nao nikawapa elimu, labda watu wamewasahau. Nikawapa elimu, nikawagawia kile chochote nilichokuwa nacho, maski, gloves, sanitizers na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni idea ambayo ni ya mwendelezo. Na imeanzia kwa sababu tu nimeguswa, naona watu wanakufa, watu wanaogopa. Kuna wengine kweli wanaijua corona lakini hawajui jinsi ya kukaa mbali na corona.
Labda changamoto kwa watu ambao unawaelimisha, kuna ambao hawaamini kabisa, labda hawataki hata kusikiliza elimu umekutana nao kwenye hizi siku mbili ya makumbusho na ya Mwenge.
Kwa kweli sijakutana nao. Kila anayekutana nao, hey, inakuwaje? Nawafundisha kunawa mikono, naambia unaweza kufanya, wanafanya, wananawa vizuri, wanapenda kusikia. Saa nyingine mpaka vifaa vinaisha, wanaambia mbona hujaja na vingi Pili, tuletee tena, tuletee tena. Kwa hiyo naona bado society bado ina uhitaji ya hivi vitu.
Mwanzoni wakati ugonjwa huu ulianza, wengi wao Watanzania walichukulia masiara na wakaamini kwamba utaishia tu China. Labda wewe sasa Pili, wapi hasa ulianza kuchukulia serious ukasema yes, corona ipo?
Mimi nilichukulia serious kuanzia mwanzo. Kwa sababu ugonjwa ulitokea corona, tukaanza kuperuzi. Corona nini inakuaje? Nilivyoona yale mamia na maelfu ya watu na zile videos zinatapakaa kuhusu watu wa China. Pale nikasema mama, hapa ikifika na sisi tulivyo wabishi, tunajijua jamani wabongo wabishi wewe. Oh, ngozi nyeusi, takunywa konyagi viroba. Ngozi nyeusi hatuwezi kufa. Wewe. Ilivyoingia tu Tanzania na yule mama nikasema tumeisha, tunakufa kama kuku. Ndio hapo nikasema bwana, kwa nini sisi tusiongee sisi kwa sisi? Sio lazima serikali kila siku waziri wa afya yule kila siku jamani, kwa nini tusimsaidie na sisi wasanii ambao tunajulikana na watu tumepewa kipaumbele kama ka uongozi kadogodogo, ka uongozi ushuzi. Unajua wasanii ni viongozi ushuzi, kwamba unaweza ukafikisha ujumbe kwenye jamii, sio lazima serikali, unaweza ukaisaidia serikali. Kwa hiyo mimi nikaona hapa jamani, tuhamasishane. Licha ya kuhamasishana pia tusaidiane.
Tukiwa ugonjwa huu wa corona ufike Tanzania, labda ushawahi kukutana na mtu mbishi, yani akawa anaongea ni negative kuhusiana na huu ugonjwa?
Actually nimekutana na baba mmoja hapo Mwenge sasa hivi, ila siwezi kumlaumu, amekasirika sana. Nataka vyangu nipelekee mke wangu kule kwangu, sijui anakaa wapi. Hamna kabisa, nataka hizo ndoo, sijui nini. Nikamwambia basi sawa, subiri sasa hivi. Hamna, nipeni sasa hivi bwana wewe. Amechanganyikiwa, kachukua maski kachana chana. Kwa nini? Amependa kinachofanyika, lakini anataka mumpe roba apeleke kwao, mumpe ndoo kama zote apeleke kwao. Sijui umeelewa. Sasa alikuwa very harsh mpaka nimemkimbia, lakini pia nikamuelewa kwamba anaijua corona na anatamani tungetoka hata saa hiyo hiyo na yeye, tukamweka kwenye gari tukamwambia twende tuonyeshe kwako hapa. Haya jamani, chukueni ndoo hizo hapa, chukueni maski, chukueni sanitizer. Na hisi moyo wake ungefurahi.
Labda ukakutana na mtu mpaka dakika hii aka mbele yako labda anaongea hiyo corona bana, hamna bwana, mnadanganyana tu, unamfanyia nini?
Piga bonge moja la bao, namuweka bao ngumi wa! Alafu naambia tulia wewe, haja kukuta. Corona isikie kwa jirani yako.
Uko na mshikaji labda nani ambaye amekusindikiza kwenye leo?
Baada ya kufanya ile ya makumbusho nikasema jamani, yoyote atakayejitokeza mwenye roho yake nzuri. Mwenye roho yake nzuri kajitokeza hapa, sio msanii, sio danga, sio boyfriend, sio nani. Ni mtu ambaye ameona Pili anafanya hichi kitu. Na mimi kama mimi nimeguswa, hebu niende nikamsupport. Akanitafuta, nikamwambia okay, unataka kuungana na mimi sawa.
Basi tumeungana na yeye Bwana Kisanga, tumekuja kuwatembelea wakina mama wa Mwenge. Labda yeye mwenyewe anaweza akayaongea.
Bwana Kisanga, hebu jielezee kidogo ambaye anakuangalia, kwa sababu kasha kwamba sio msanii, sio daka, hebu ni nani?
Kwa majina naitwa Evans Harrison Kisanga. Ni mjasiriamali. Yes, kwa hiyo nafanya biashara. Baada ya kusikia corona pia niliona kwamba ni janga la dunia, sio janga la taifa, ni janga la dunia. Kwa hiyo niliona kwa ukubwa wake, na nilipoona kitu ambacho alikifanya Pili Makumbusho nikaguswa, kwa sababu niliona kwamba kuna watu kweli wengi wana uhitaji wa vifaa, hawezi ku afford sanitizer, lakini kikubwa pia ni elimu. Kikubwa ni elimu. Nikaona kwamba kuna uhitaji mkubwa mno wa kufikisha hii elimu kwa watu wengine, kwa sababu wengine hawasikilizi labda vyombo vya habari, kwa hiyo tunawatembelea mtaani kama hivi. Kwa hiyo najisikia furaha sana kuwa sehemu ya kusaidia serikali yangu kuidhibiti corona.
Labda kitu gani ambacho kilikushawishi nawe ukamtafuta Pili ili uweze kufanya pamoja kitu hiki ambacho tumekifanya leo Mwenge?
Niwashukuru pia na nyie pia vyombo vya habari kwa sababu mliweza kuchukua yale maudhui ya kitu alichokuwa nakifanya Pili Makumbusho mpaka akatufikia na sisi wengine. Kwa hiyo naamini hata mnavyofanya sasa hivi itaweza pia kuwafikia na wengine na wafanye, kila mtu afanye kwa nafasi yake kuisaidia serikali iweze kudhibiti ile ugonjwa, kwa sababu sio kitu cha mtu binafsi, sio kitu cha mtu binafsi, kila mtu afanye kwa nafasi yake.
Sawa. Pili ni msanii ambaye unaonekana dunia nzima, lakini pia tukichukulia Tanzania, ulisema Mbagala wametaka, Manzese wametaka, utawafikia. Lakini kuna mwingine yuko Kigoma, yuko Mwanza, yupo Dodoma, anatamani hata hiki ambacho unakifanya na uende ukawafanyie, labda plani, mipango.
Unajua wasanii tuko wengi, natamani nifike kule, lakini kwa jinsi tunavyoendelea na support nitakayoendelea kupata kwa serikali yangu na Wizara ya Afya, pia tunaweza tukaarrange kitu kule, au kuna wasanii wa Kigoma nao tunaweza tukaongea nao, jamani, hebu amkeni jamani, wasanii wa Kigoma mmekaa kama kambale, hamjui kwamba jamani kuna corona, mnashindwa kuwafuata hata ndugu zenu pale stendi mkawapa chochote kitu, sijui umeelewa. Kwa hiyo tutajaribu kuongea na watu. Sisi wa Moshi tupo hapa jamani, tumewakilisha, tuna wakina Jacqueline Wolper, tuna Wachaga, tuko wengi hapa mjini. Alafu tuna mikoko, tuna sura zetu ni wazuri, tunasapotiana. Kwa hiyo mimi leo pia nimeshika bendera ya Wachaga ambao tunatokea barabara hiyo ya vumbi. Kwa hiyo wa Kigoma, wa Mwanza, wa wapi jamani, wasanii hebu amkeni, wanatia aibu baadhi yao, gusweni. Huko Kigoma mlipotoka, Morogoro mlipotoka, sijui Tanga mlipotoka, mna wasanii ambao wamewasupport sasa hivi mnaitwa wasanii. Wakumbukeni basi, kawapeni elimu, ongeeni nao kidogo, kwa sababu kuna wengine wamefocus tu hapa mjini. Pigia hata mwenyekiti wako Kigoma, jamani baba nakutumia hela hiyo, hebu kanunue chochote kitu. Au nenda tuhamasishe, omba hata msaada na wengine, tutawafuata huko ulipo. Turudishe fadhila kwa jamii iliyotufanya tuko hapa.
Bwana Pili,
Ila haulazimishi. Kama una roho mbaya baba, una roho mbaya. Kwa atakayeguswa.
mimi nikushukuru kwa muda wako Pili.